Hata mwenye atakuwa nyuma yake ataogopa hata kuenda kuapisha Ruto. Kwa sababu gani, Spika? Spika, nimesomewa hapa ati Tharaka Nithi kuna 200,000 na 207 tulisomewa ati kura imetoka hapa juu Tharaka Nithi 2 million. Sasa kama Tharaka Nithi walitangaza kura 2 million 207, mbona Ruto asitangaze Alego Usonga kura 8 million this time round? Unaona? Unaona, Spika? Kwa hivyo Spika, inamaanisha ya kwamba president ya Kenya huwa achaguliwi na kura. Ile kitu umetangaziwa unachukua hivyo, Mr. Speaker. Na ndio kwa maana Ruto ni mjanja. Ruto raundi watu wanasema ati Ruto amewacha kura mingi Mount Kenya, ameenda kwa kura kidogo. Si mmeprove ya kwamba Tharaka Nithi haina kura milioni 2? Kwa hivyo kumbe kura iko huko. Sasa Ruto ameenda Nyanza. Ruto hataki kura. Ruto ameenda tu kuzuia Wajaluo ili wasitoke waende maandamano. Yes, yeye atatangazwa. Yeye atatangazwa, Ruto atatangazwa na mwenye atatangaza yeye tayari saa hiyo kwa ofisi. Saa hii kwa ofisi. Ule chairman wa IEBC si mnamjua? Ni Nilote anatoka hapa. Ni Nilote. Sawa sawa. Chairman wa IEBC ni Nilote. Chairman wa IEBC. Sawa, ni Nilote. Ako hapa. Mwenye amesimama pia ni Nilote tu. Anatoka hapa hapa Rift Valley. Alafu wenye pia watampigia kura na pia wa protect kura yake na mawe. Wajaluo pia ni Nilote wako tu hapa. Alafu pasta mwenye pia ataombea Ruto, Ole Sapit, pia ni Nilote ako tu hapa. Kwa hivyo my friend, nyinyi mimi nataka tu niwaambie. Saa hii mpige tu siasa, lakini mwenye atatangazwa uchukue hivyo sawa sawa. Maandamano ndio msikuje. Na wewe ukitaka kuja maandamano, wewe toka tu na mawe yako hapa Jacaranda, tembea, ukifika Githurai 45, anza tu haki yetu, haki yetu, ukiingia Nyeri. Lakini huku town sisi kama business community, raundi tumesema tunataka tu kuuza dawa yetu ya mende, sumu ya panya, pole pole, hatutaki maandamano. Mr. Speaker, umejua ni kwa nini naongea hivi? Nimesikia mada ingine ilikuwa hapa ya kwanza, ati juu Wajaluo na Waluhya juu biashara. My friend, hiyo ni ujinga yako. Mtu anasema ati Mjaluo na Mluhya hana pesa. Umaskini ni akili yako. Ukishasema Mjaluo na Mluhya hana pesa, na wewe ni Mjaluo, wewe uko na pesa. Hii Kikuyu mwenye mnasema ako na pesa, kitu ya kwanza inafaa mjue, Kikuyu akitoka hapa akienda kwao, 20 bob ako Kiambu, ako ushago. Mimi Mjaluo napanda gari 8 hours, nalala mpaka usingizi na isha, nakula sapa ndani ya gari, tena narudi kulala. Utanikompea na mwenye anaenda nyumbani na baiskeli? Utanikompea? Haya, Mkikuyu analima nini? Viazi waru na cabbage. Akishalima anaweka kwa gunia. Kuweka kwa pickup kutoka hapa Kiambu mpaka Nairobi town ni 150. Mimi Jaluo hata nikilima hizo vitu Busia, kitambo ifike hapa, pesa yenye gari imekula ni mingi kuliko inakuja kutengeneza.